Mchambuzi wa masuala ya kimataifa Ibrahim Rahby kutuchambulia juu ya taarifa hii. Rahby, mtu anaweza kajiuliza, yuko kwenye vita imedumu zaidi ya mwaka mmoja, hana msaada, mwenzake anapambana naye na msaada, ni vipi uchumi wake unaweza ukawa unaendelea kuimarika?
Ya, Ya, ni kawaida. Uchumi unaendelea kwa sababu eneo ambalo lenye vita Urusi ni eneo dogo sana ukilinganisha na uhalisia. Urusi ni nchi kubwa sana. Ukichukua eneo ambalo unajua ukiwa ndani ya Urusi kabisa wala huelewi kama kuna maeneo, yani kama kuna sehemu kama kuna vita. Labda itokee kama hizi tafrani za hapa na pale Moscow, lakini kwa mbali wala huwezi kuelewa kama kuna vita.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea kawaida kabisa na vitu viko kawaida. Sasa hiki cha uchumi kukua, unajua mwaka jana taarifa ilitoka kuwa uchumi wa Urusi ulipanda mpaka kumzidi Ujerumani. Sasa ilikuwa ni taarifa ambayo hata yenyewe IMF, World Bank wenyewe utabiri wao haukwenda sawa vile walivyokusudia, kwa sababu kwa aina ya vikwazo walivyomwekea Urusi na mambo mengine yanavyoendelea ilikuwa ni vigumu yeye kukua, lakini bado inabaki kuwa uhitaji ni mkubwa. Kilichobadilika sana naweza kusema kuwa Urusi bado anauza mafuta, anauza gesi, anasambaza vitu, anasambaza mbolea, anasambaza vyakula kawaida kabisa masoko ya Ulaya na kila sehemu. Fikiria kuwa mfano mwaka jana alijiondoa kwenye ule mpango wa usafirishaji wa nafaka. Ilikuwa ni Urusi, ilikuwa ni maamuzi yake. Sasa mtu ambaye yuko kwenye shinikizo kubwa, ambayo yuko kwenye kudondoka, vipi anaweza akajiondoa kama haoni kitu ambacho kinampa nafuu? Maanake kuwa anaona kuwa nyinyi ndio mna uhitaji mkubwa. Ndio maana alibadili, alivyoondoa lile swala akasema kuwa kwenye meza wanachokuja kutuletea kuwa ni lazima tupitishe nafaka kwa sababu kuna uhitaji wa nchi, lakini tunaangalia zaidi ya asilimia 70 ya nafaka haziendi kwenye nchi zinazotakiwa, yani zinakwenda kwao. Kwa hiyo akaona mimi siwaletei, napeleka kwingine. Kilichobadilika ni usambazaji, njia tu, kwa sababu mfano nitakwambia kuwa 2021 Urusi alikuwa anapeleka mfano mafuta kwa India chini ya asilimia 1.5, lakini sasa Urusi mafuta anayo supply kwa India yako juu ya asilimia 45. Ulaya walikuwa wakinunua mafuta mfano kwa India ilikuwa chini kabisa, lakini sasa wako juu ya asilimia 40 wananunua kupitia India. Sasa wanatoa wapi? Yani ni kuwa aliyeongezeka hapa ni mtu wa tatu ambaye anafaidika na vita kwenye hili swala, Mtu wa kati India na Uchina, kwa sababu wao waliseti bei ya mafuta na gesi ya Urusi kwenye soko kuwa mafuta ya Urusi kwa pipa yasizidi kiasi cha dola kadhaa.
Ambaye ndio mtu wa kati.
Secure your website with firewalls to keep hackers at bay.
Yeah, haijalishi atazalisha, lakini mali anayo, mradi sokoni ifike. Na walivyomminya kwenye vikwazo, kwa sababu wakawa wanajua anatumia fedha nyingi sana kwenye vita, alikuwa akitumia mpaka dola bilioni 1 kwa siku. Kwa hiyo wakaona kuwa huyu tukimpeleka kwa kasi huku uchumi utadondoka, kwa sababu fedha nyingi anayoingiza kwa mafuta na nishati itaishia kwenye vita. Akapunguza gharama ya vita, akashusha, akaanza usafirishaji mkubwa. Leo hii anasafirisha zaidi China, anapeleka India, anapeleka Saudi Arabia. Hawa ndio wanao supply dunia, na ndio maana unaona kuwa mbona uchumi unazidi kukua tu, unakuwa kwa sababu uhitaji bado ni mkubwa sana. Ulaya hawana chaguo jingine, ni lazima watazunguka kushoto kulia pale pale. Yani inachotokea tu ni kuwa mimi sitaki kununua mafuta ya Urusi, lakini mafuta ya Urusi nitanunulia India. Yani siendi moja kwa moja kuzungumza na Putin wala siji kwenu kununua, na sitaki kuja kununua mafuta yenu kama mnavyotaka nije ninunue kwa rabo. Nitaenda kununua kwa fedha yangu ninayotaka, lakini unayoenda kununua ni yale yale mafuta. Yani kuwa umekwepa huku kwangu siwezi, lakini umeenda kuyanunua kule kule kwa mtu watatu ambaye sasa naye anafaidika na vita.
Na sasa Rahby, lakini tuangalie na vita yenyewe inakwendaje?
Vita bado ni ngumu. Nimekuwa nikizungumza sana hili swala kuwa ukichukua kauli ya Trump mfano alivyosema kuwa akija akikaa ofisi chini ya saa 24 atakuwa kaimaliza vita. Sio hii. Nilisema atamaliza vita ya Gaza, atamaliza ya Lebanon. Tumeona ya Lebanon sasa iko ceasefire tayari. Tunaona ya Gaza ina mwelekeo wa kumalizika, lakini hii ya Urusi na Ukraine bado iko mbali. Iko mbali kwa sababu ya aina ya vita ilivyokuwa. Ndugu wa Ukraine, EU, bado wanaitaka vita. Ambaye haitaki vita ni Trump na washirika wake. Sasa Trump hajatoa ramani ya kuimaliza vita. Kwa vita inaishaje? Yani unaimalizaje vita? Tunakwendaje? Manake hakuna shortcut yoyote. Ni juzi, ni wiki jana nadhani, Macron aliwakutanisha kule Ufaransa, Trump na Zelensky.
Lakini hata wao katika mazungumzo yao hakuna aliyetoa mwelekeo kuwa tumekubaliana utaratibu utakuwa huu. Hakuna utaratibu. Ukisikiliza wapambe wa Trump wanazungumzaje kuhusu kumaliza vita, hakuna anayetoa mwelekeo vita itaishaje. Kwa hiyo hamna shortcut ya kumaliza vita ila kumpa ushindi Ukraine, nani Urusi. Ukimpa ushindi Urusi, Ukraine watakataa. Kwa sababu shortcut, ukimsikia hotuba ya jana ya Putin anachosema kuwa tuko tayari na mazungumzo, popote wanapotaka sisi tufanye mazungumzo, tunamaliza vita. Tuko tayari kwa sababu una kitu, yani yeye kashikilia kitu kuwa mimi ninacho, kwa sababu anaamini kabisa kwenye uamuzi wowote wa Trump hatompa ushindi Ukraine, atampa yeye. Ndio maana wanasema kuwa sisi tuko tayari, sisi tuko tayari. Sasa unaona kuwa hilo linatokea tayari. EU wapo Brussels kuanzia wiki jana, wote wapo kule, wote wanazungumzia nini? Misaada kwa Ukraine. Utawala wa Biden ambao unamaliza muda wake unaongeza misaada kabla ya mwezi mmoja huu, wampe zaidi ili aendelee na vita hapo baadaye. Sasa ugumu wake unakuja kuwa pale Trump atapokuja kutoa ushindi kwa Urusi, kuwa basi Donbas yote ibaki sehemu ya Urusi, halafu wewe tutakusaidia hili na hili, Ukraine watakataa kwa sababu watakuwa wameachia ardhi yao. Walipigana vita ya miaka miwili ya nini kama haina sababu yote, na ardhi, na sio tu ardhi, wameua sana watu, watu wengi sana wamefariki.
Haina sababu, na ardhi imeenda sehemu nyingine.
Sasa kama watu wote wamekufa, halafu nyie mmepigana vita ya zaidi ya miaka miwili na kitu, halafu mnakuja kuimaliza vita kwenye hesabu zile zile ambazo mlianza nazo mwanzo. Cha kwanza itakuwa Zelensky akae pembeni, lakini sasa hili litakuwa na pressure kwa sababu Marekani inalazimisha hili litokee, jinsi inavyoweza kubadilika. Kama Zelensky ataonyesha ugumu wa kumaliza vita, anaweza akasema kwa sitaki kumaliza vita na washirika wake, Marekani wataanzisha chokochoko ya chini kwanza kumng'oa yeye ili tumalize, kwa sababu mlolongo utakuwa mrefu. Kuwa Zelensky kwa katiba ya Ukraine tangu mwezi Mei muda wake umekwisha, yani mpaka sasa litakuwa uchaguzi haijafanyika.
Ni vile tu hali ya uchaguzi haiwezekani,
Kwa hiyo Marekani watarudisha zengwe kuwa kwanza wewe uhalali wako uko wapi wa kuwa rais? Kwa hiyo watamwanzia pale, turudi kwenye uchaguzi, nchi iende kwenye uchaguzi, rais mpya aje. Sasa hapo ndio atatafutwa ambaye mtu anakubaliana na masharti ya pande zote mbili, apachikwe pale ili mambo yaendelee. Lakini kiuhalisia ukiitazama vita bado ni vita ngumu sana ambayo kuwa hawezi kuimaliza Trump kama vile alivyokuwa anazungumza.
Shukran sana Rahby kwa kuzungumza nasi.
Asante sana.
Ni Ibrahim Rahby huyo mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Ni saa 1 kasoro dakika 6, saa 1 kamili tutakusomea UFM habari. Asante kwa wale ambao wameamka nasi kama alivyofanya King Lee, lakini pia Bakari Hamisi Mnalaga kutoka kule Kiboga Msongola, Dar es Salaam anasema kupungua kwa gharama za uendeshaji bandari ya Dar es Salaam ni jambo zuri katika uchumi wetu. Anasema na kuharibiwa kwa miundombinu ya meli ya SGR ni jambo hatari sana. Ni shauri miundombinu hii ya reli ilindwe na jeshi la wananchi kupitia wanajeshi wake ili kuwa salama na reli yetu. Mosingo naye anasema anatokea Mbagala kwa